Kwa wakati huu sasa ni kumkaribisha katika Zilizobamba kwenye mitandao ya kijamii Taifa Stars baada ya kuvuka kufuzu kwa mara ya kwanza na kuandika historia. Ali Bakari Mufti kwenye Zilizobamba Mitandaoni atujuze ni zipi hizo.
Naam. Nimefika.
Karibu sana Sheikh. Sheikh, una bashasha.
Of course ni kweli kabisa. Mwanzo nilikusikia ukisema kwamba furaha ikizidi yaani wakati mwingine hata maswali yanapotea
Mpaka sauti inaweza kupotea.
Yes, mpaka na unaitafuta sauti yangu niliiweka hapa.
Sana sana sana.
Lakini Yes,
Unaitafuta sauti? Uliweka wapi?
Lakini kikubwa ni furaha kwa Watanzania wote bila shaka. Lakini pia sio tu Watanzania, wana Afrika Mashariki ulikuwa unawachokoza wenzetu pale majirani.
Sio wote bwana wewe.
Tutaona hapo katika Zilizobamba kumbe wapo ambao Afrika Mashariki na wenyewe pia wamefurahishwa na kilichotokea jana. Kwa hivyo tutaona hapo katika Zilizobamba Mitandaoni. Unaniruhusu niendelee?
Bila shaka.
Asante sana Moses Mohamed almaarufu Kwindi. Yes.
Ni Moses Mohamed Kwindi.
Kwindi. Vizuri. Lakini pia Philip Nkini.
Ukitaka kujua umaarufu wangu hiyo nitakwambia.
Utaniambia? Maana tupo pamoja takriban miaka mingi sasa.
Basi kama hujajua mpaka leo basi shehe, shukuru Mungu.
Sawa sawa.
Tuendelee Mufti.
Yes, Michael Hyera pia nimefurahi kuungana nawe. Tunaanza na Rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya mechi kumalizika aliweka posti kupitia ukurasa wake rasmi binafsi huo ambao unatambulika kwa Samia_Suluhu_Hassan akisema ya kwamba ninaipongeza timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars kwa kufuzu hatua ya 16 bora ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Heshima hii kubwa kwetu ni matokeo ya maandalizi mazuri na kujituma kwenu katika kila mchezo. Mmeandika historia kubwa kwa taifa letu na mmeleta furaha kwa Watanzania wote. Hongereni sana. Niwatakie kila la kheri katika michezo inayofuata. Yes, hilo ni andiko la Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenda kwa wachezaji, lakini hata kwa Tanzania pia.
Kwa Tanzania kwa ujumla, na hao ndio askari ambao wametuwakilisha.
Yes,
Kwa hiyo kiukweli nasi tunafarijika sana kuona kwamba raia namba moja wa nchi yuko pamoja na sisi sote kwa ujumla katika kufuatilia kile kinachoendelea, lakini pia kuendelea kuiombea dua timu yetu ya taifa.
Kuna milioni mbili, milioni 200, kumradhi, milioni 200.
Mbili.
Milioni 200 kwa ahadi ilikuwa kwa ni mchezo huu hapa kwa wachezaji.
Ya kwenye goli.
Bila goli moja.
Alhamdulillah.
Awali ilikuwa milioni 100, hii sasa milioni 200.
Alhamdulillah.
Na
Hivi zile
Na alisema pale naibu waziri Paul Makonda kwamba kama wangefunga magoli 5 basi bilioni 1 ilikuwepo pale. Kwa hivyo ndio hivyo, tutafute namba za kina Faisal.
Na huzuni kwamba Mheshimiwa Rais kasema ninawatakia kila la heri katika michezo inayofuata. Sio mchezo unaofuata.
Yes. Aya, michezo inayofuata.
Nayo mingi. Tutacheza sana hii.
Sawa sawa sawa.
Tutacheza hii inayokuja au tutacheza na mwingine.
Yes, Yes, ni kweli kabisa.
Ndio maana alisema mchezo unaofuata.
Kuna mchezo unaofuata, michezo inayofuata. Kuna michezo kadhaa imebaki.
Michezo inayofuata.
Hii hatua ya 16 kuna robo finali, kuna nusu finali na finali.
Michezo yote. Ashatakia heri tayari. Kazi bado kwetu.
Sawa. Yes, tutoke hapo kwa rais twende katika posti nyingine na tuone kuna habari gani katika mwendelezo ule ule tu. Leo hii hakuna habari mpya zaidi ya ushindi wa Taifa Stars. Hawa ni BR Football ama Bleacher Report Football, unaweza kaita hivyo. Wana makao yao makuu pale New York, Marekani, lakini pia Yes, zimefika Marekani, lakini pia London, Uingereza.
Taarifa zimefika Marekani? Tushatoboa, tumetoboa.
Bana, wanasema Tanzania wame reach the AFCON knockout stage for the first time. Kwa mara ya kwanza Tanzania kufika katika hatua ya mtoano katika michuano ya AFCON. Kwa hivyo Marekani na Uingereza.
AFCON.
Umehitaja dunia hapo bila shaka, sio?
Taarifa imefika huko.
Taarifa imefika duniani, si ndio?
Wanajua
Comment ya kwanza ya nani?
Msuva, Simon Msuva.
Alafu comment ya nne.
Ya pili huyu bila shaka na nani?
Kiungo huyo.
Salama Jabir huyu.
Hapo chini hapo kuna Alphonse Mabula.
Yes, Alphonse Mabula au watu wa mbele mbele wamekuwa pipa sana.
Hizo si peji ambazo wanazifuatilia sana wao.
Yes.
Yani ni peji ambazo wanazifuatilia sana.
Yes. Kwa hivyo lakini kuna mmoja daima mbele nyuma mwiko, si alikuwa na maana. Alikuwa na maana.
Hajataja timu. Hajataja timu.
Hajataja timu,
Kwa hiyo inawezekana hiyo hiyo, yani hiyo slogan yake kwenye timu ya taifa.
Yeah.
Ukifika kituo cha hivyo ndio unasema hapo umeshafika Tanzania.
Ukiona hiyo comment.
Hiyo daima mbele.
Shuka hapo, ndio ushafika Tanzania. Yaani hicho kituo ndo Tanzania hicho.
Tanzania.
Shuka hapo hapo.
Sawa. Yes, bila shaka jambo hilo imekuwa ni jambo ambalo kiukweli dunia inafahamu nini kimetokea jana kule Morocco na nini wamefanya Tanzania.
Kabla tujakwenda mbele zaidi, Muftinho, naona kama vile hutaki kulizungumzia eneo la ubora wako.
Naam.
Unajua, acha ushindi.
Naam.
Tazama picha hiyo, picha Mufti. Mufti ndio eneo lako.
Ni kweli. Ni kweli.
Yani wewe hutaki kutuambia kwamba hiyo picha inazungumza nini na nini na nini na nini?
Tunaambiwa picha inazungumza maneno 1000.
1000.
Bila shaka ukiitazama hiyo picha, huyo ni Shomari Kapombe ambaye jana hakucheza, lakini bila shaka alitoka kwa spidi kubwa huko alikotoka na kuweza kumrukia Feisal Salum hapa katika kushangilia lile goli ambalo la kusawazisha lile goli la Feisal Salum.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo picha tu ya muonekano ambaye yeye ndo anaonekana kwa uzuri zaidi kwa mbele, Shomari Kapombe, unaona namna gani kwamba wachezaji kwanza walikuwa wanalisubiri kwa hamu hilo goli, lakini hicho kitendo cha hii ilikuwa ni matumaini sasa, kwa sababu hili goli, lakini mechi ilikuwa bado haijaisha.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo ilikuwa inaonyesha kwamba ni matumaini kwamba inawezekana goli hili likawa limetupeleka katika nchi ya ahadi.
Likatupeleka kutuvusha, ama pengine unajua kama tumepata hili basi kumbe tuna nafasi ya kupata na jingine.
Yes. Yep. Yes, yes, yeah.
Lakini pia ni kama nilivyozungumza mwanzo, nani Michael Halaraki alipomtania Feisal wakati alipokuwa anafanyiwa mahojiano. Hiyo pia inakuonesha ni namna gani timu yetu ina
Wana umoja.
Yes, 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 yeah.
umoja, kuna mshikamano mkubwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa.
Yes, ni kweli. Haijalishi mtu yupo uwanjani ameanza au yupo kwenye benchi.
Ama haja kabisa.
Yes.
Yaani hakuna anayenuna.
Naam.
Yes, yes. Umenikumbusha angalau kuichambua. Yes, hayo ni ya BR Football ama Bleacher Report.
Nimeona umelike hapo.
Kiukweli
Basi
haya yote kiukweli.
Kwa hiyo Simon Msuva alipata na muda wa kuja huku Bleacher Report na kulike
Nikwambie tu ya kwamba
Ameandika na comment kabisa pale.
na kucomment.
dakika kama 15 kama si 20 baada ya mechi kuisha, posti nyingi Feisal nilikuwa namuona ana comment ana like. Mpaka nikajiuliza au simu imeshikwa na mtu mwingine. Yes, tutoke hapo tuende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani kuhusiana na haya haya ambayo yametokea Tanzania. Bila shaka ndo habari kuu leo hii katika vyombo vya habari mbalimbali. Tukapita sasa, nilikwambia Moses Mohamed Kwindi kwamba majirani na wenyewe
Wameshughulishwa.
wameshughulishwa. Huyu ni Rashid Abdallah, bila shaka unamjua, ni mmoja wa watangazaji mashuhuri pale Kenya pale.
Naam.
Na yeye aka comment, yeye huwa anatumiaga hashtag yake sisemi kitu, mara nyingi ndio huwa anasema hivyo.
Wakati akisema sisemi kitu huko anasema.
Anasema sasa mbele ndo akasema sasa, hongera sana Taifa Stars, hongereni sana Tanzania, heshima ya kipekee kwa Feisal, na akamtagi kabisa Feisal Salum. Kwa hivyo wapo kumbe majirani ambao wapo pamoja na sisi.
ambao tuko nao pamoja vizuri.
Sasa je, kama labda Kenya ingekuwepo na ikatolewa kama ilivyotokea kwa Uganda,
Na sisi wangetokea tu majirani wakawapongeza.
au sio?
Sisi huwa hatuwekagi muda mrefu sana.
Kwa hivyo nikwambie hivyo tu, na hii ni miongoni mwa kile.
Kwenye lugha ya Kiingereza huwa wanasema mixed feelings.
Yes.
Yani unakuwa una hisia mchanganyiko.
Yes, mchanganyiko.
Hisia mchanganyiko kwa sababu baadhi ya wanaojitambulisha kama ni raia wa Kenya.
Yes.
Mosi, kuna wale wanaosema kwamba Feisal Salum ni mzawa.
Ni wa kwao. Mwanzo nilikusikia wakati tunaanza matangazo, ulisema ya kwamba majirani wanasema kilichofanyika jana, yani Kenya ipo ndani ya
Tanzania.
Lakini ni utani ambao ni utani, yes,
Kwamba Fei ni mchezaji wao.
Unatufurahisha sana.
unanogesha, Lakini pia unaonyesha ule ukaribu kati yetu sisi na mwingiliano wa baadhi ya tamaduni, bila shaka tunashare.
Unanogesha sana kwa kweli. Ukaribu wetu kabisa. Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo ni kawaida, au sio?
Naam, ni umoja wetu ambao ndio unaendelea kutufanya tuendelee kuwa imara kama majirani, kama watu wa Afrika ya Mashariki.
Umoja wetu ambao yes. Yes, yes. Na bila shaka hii ni muhimu kuendelea hivyo katika mazingira kama haya ya utani na nini, haiwezi, inakuwa ni ngumu kidogo kuingia katika mtafaruku mkubwa.
Na kwenye kupongeza, unajua nafikiri Wakenya pia wangesaidia kwa sababu sisi huku Serikali imetoa milioni 200 kwa kila goli katika mchezo ule pale wa mwisho.
Yes.
Hatujajua bado ahadi kwa kila goli katika mchezo utakaofuata itakuwaje.
Yes.
Hata wao pia wangeweka ahadi kwamba sisi kila tukifunga goli jingine wao watoe.
Kwa sababu na sasa hivi bila shaka tunaiwakilisha Afrika Mashariki, eh?
Kwa sababu ni furaha yao hii kupitia. Hilo halina mjadala.
Ndio. Okay, sawa. Haya, tuende katika posti nyingine. Huyo ni Rashidi Abdallah kutoka pale Kenya, mwanahabari nguli tu na anafanya kazi vizuri. Haya, huyu ni Zakazakazi, asingeweza kunyamaza. Yani kwa kile ambacho kimefanywa na Feisal Salum Fei Toto asingeweza kunyamaza. Ametupa kidogo historia, anasema bao la kihistoria ambalo amefunga Feisal Salum jana. Akasema bao la Peter Tino kule Ndola mwaka 1979 lilisaidia Tanzania kufuzu AFCON kwa mara ya kwanza mwaka 1980. Lakini bao la Feisal Salum kule Rabat Morocco limeisaidia Tanzania kufuzu kwa mara ya kwanza hatua ya 16 bora AFCON. Mabao haya mawili daima yatabaki kwenye historia ya mpira wetu. Mabao mengine yatafungwa, lakini haya yatakuwa juu ya yote hadi labda siku Stars itakapofuzu kwa hatua ya mbele, kwa maana sasa labda kama tutaingia robo finali, hilo goli litakuwa limeweka historia nyingine. Hiyo ni kwa mujibu wa Zakazakazi, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale.
Na katika kwa mujibu wake mimi nachagua kutofautiana naye tu. Mimi nimechagua kutofautiana naye. Ndio. Nimechagua kutofautiana naye. Cha kwanza, mabao yote yana umuhimu sana. Mwanzo tulilieleza hilo na wachambuzi wakalizungumza hapa vizuri, kwa sababu kwa mfano wakati Michael alipokuwa akitueleza kuhusiana na namna ambavyo sisi tumewazidi Angola katika kupata hii nafasi, miongoni mwa vile ambavyo vimechangia ni wastani wa mabao ya kufunga na kufungwa.
Yes. Yes, kweli.
Endapo sisi kwa mfano tungeruhusu kichapo katika mchezo dhidi ya Uganda, maana yake tungekuwa na alama moja, pengine asingetusaidia.
Yeah, yes.
Kwa hivyo bao lililofungwa katika mchezo dhidi ya Uganda limekuwa lina umuhimu mkubwa sana.
Na bao pia lililofungwa katika mchezo dhidi ya Nigeria.
Katika mchezo dhidi ya Nigeria limekuwa lina umuhimu mkubwa sana.
Yes.
Ni kweli kwamba haya mabao pengine yanaweza tukasema yanaweka hizo historia kwamba lile la kwanza kwa mara ya kwanza tumefuzu kwenda AFCON, ndio.
Yeah.
Hili la kwanza la jana limetusaidia sisi kufuzu kwa mara ya kwanza kufika katika hatua ya 16 bora, ni kweli, lakini haiondoi na wala hayayapi haya mabao ule umaalumu ama upekee mkubwa kuliko kitu kingine chochote.
Kufuzu hiyo 16 bora.
Na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tupate mabao mengine. Ali, kwa mfano, ukicheza mechi ukafunga mabao matano, usifikiri kwamba bao la kwanza ndilo lina umuhimu zaidi kuliko bao la tano. Kila bao lina kazi yake. La kwanza pengine linaanza kumpa pressure mpinzani, lakini bao la tano linawezekana kwamba tunasema lina kill the game. Linamfanya mpinzani aone kabisa kwamba sasa kurecover hawezi.
Hii game.
Kwa hiyo kila bao lina umuhimu wake.
Sawa.
Asante kwa Zaka binafsi. Hii ni kwa binafsi nafikiri
Hayo ni maoni ya Zaka na bila shaka na wewe umetoa maoni yako. Ama si eh?
yote ya kwangu.
Au unataka
Zaka amezungumzia historia. Moses anazungumzia umuhimu. Yaani kuna vitu viwili, umuhimu wa goli na historia. Anachokisema Zaka ni kwamba haya yanabakia kuwa ni magoli ya kihistoria. Yaani chochote ambacho kitaandikwa hapo mbele, hii inabakia kuwa ni kumbukizi ambayo inaishi. Yaani haiwezi tena kutoka. Kwa maana kwamba hakuna tena goli lingine litakalofungwa la kwanza ya kuifanya timu kwenda kwenye hatua ya 16 bora. Kama itatokea atakuwa ni wa pili, lakini huu ni wa kwanza. Goli la Peter Tino linabakia kuwa ni goli ambalo lilikuwa linazungumzwa sana kwa sababu lilikuwa ni goli la kwanza ambalo lilifungwa kuelekea kwenye. Kwa hiyo historia na umuhimu nafikiri ndo kwenye huo utofauti, lakini historia inabakia kuwa pale, japo umuhimu ndo huo ambao Moses alikuwa anauzungumzia. Lakini yeye kwa sababu amegusia kwenye eneo la historia, unamuelewa kwamba inabakia kuwa historia kwa sababu hakuna, ndio maana pale amesema mabao mengine yatafungwa, lakini haya yatakuwa juu ya yote.
Hayawezi kuwa juu ya yote.
Yaani
Hapo nafikiri ndipo tunapotofautiana.
unajua hapo kuna vitu vingi. Yaani kama inawekwa kwenye mlengo huo ina vitu vingi.
Naam.
Alofunga bao la kwanza pia kwenye AFCON ile ya kwanza mwaka 80 naye pia ni historia, si ndio?
Mwaka 1980. Bila shaka ilikuwa ni Sueni, sio?
Ambao ndo alifunga magoli mawili kwenye Kwenye ile hii AFCON yetu ya kwanza.
Naam.
Hiyo nayo pia ni historia.
Maanake yeye anabakia kuwa na historia na hamna mtu mwingine anaweza kafunga goli la kwanza.
Yes, umeshanielewa?
Yaani hiyo inabakia kuwa historia.
Alocheza AFCON tatu
Ndio.
Ni historia.
Kwa mfano Samatta,
nayo pia ni historia.
Ni historia nyingine.
Umeshanielewa?
kina Msuva.
Alofunga magoli mengi kwenye AFCON nayo pia ni historia.
Hapo ni Msuva sasa.
Umeshanielewa? Alodaka mechi ya kwanza kwenye AFCON nayo ni historia.
Nkini malizia huyu tuna mjadala.
Kwa hiyo tukizungumzia in terms of historia, si ndio?
Historia inabakia kuwa hapo.
Tutavijaza vitu vingi zaidi.
Bila shaka.
Lakini mimi nije kwa Moses kweli.
Tuendelea
Yes.
kwa uchache.
Kila kitu kilichofanyika kwenye AFCON, alofunga, alookoa, alosaidia kupatikana kwa goli, amefanya kazi yake kutufikisha hapa tulipofika.
Sawa. Yes, Singida Black Stars na wenyewe wasingeweza kukaa kimya, wameweka posti wakasema tunaungana na Watanzania wote kuipongeza Taifa Stars kwa kutinga hatua ya 16 bora ya michezo ya AFCON 2025. Kuna la kuongeza hapo kwa Singida?
Hapana, tunawashukuru sana Singida.
Unafikiri kipi kimewasukuma?
Kwani una jengine?
Klabu zote zinatakiwa zifanye hivyo.
Tunatakiwa kiukweli kama alivyosema Nkini, tunatarajia kwamba kila taasisi
Kila klabu inatakiwa ifanye hivyo, kila taasisi ifanye.
Yeah.
ifanye hivi kwa sababu hili ni la taifa zima.
Hakuna la ziada.
Kuna ziada nayo kwako Muftinho?
Kama muda hauruhusu basi nirejeshe matangazo kwako.
Hapana, kama unalo moja.
Yes, ngoja basi. Hii ilikuwa ni shangwe ya
Sasa unataka kuliacha hiyo kwa watu waende wapi? Mufti vipi bwana?
hii ni baada ya kurejea katika chumba cha kubadilishia jezi ama nguo, naweza kusema hivyo.
Nguo.
Hili ndio lilikuwa shangwe la timu ya taifa ya Tanzania. Kwa uchache tusikie.
Sisi ndo wale wale. Sisi ndo wale. Sisi katika maana ya Tanzania.
Yes, ni kweli. Kwa hivyo kumbe tusingeleta hii posti ungenishtaki.
Sasa unasema muda umefanyaje sijui unashindwa kuleta vitu vizuri.
Nakwambia hivi. Sisi ndio wale wale, sisi Tanzania.
Yeah.
Shukrani sana Ali Bakari Mufti kwa